Hivi kweli jana dume zungu au ndo wenyewe wanaita wageni? Na wageni kweli, maana wageni wao mpaka na wenzao wanaowafanyia mambo pia wageni. Basi huchuliwa jitu likatulia namna hii. Wameacha kuchuliwa wanaume majumbani kisheria. Mtu yuko tayari avunje ndoa, lakini kwa kuwa anafanya kazi kuwachua wazungu, kwa hivyo hii kazi kubwa sana kwake yeye kuliko kwenda kumchua mumewe. Kuna wengine ndoa washaziacha wakawachua wazungu, kwa kuwa mzungu akimaliza anatoa dola, mume pesa yake ile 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 ya magari na mapembe kidogo na juisi inaonekana ndogo, na kumwambia uswali na kumwambia uswali na hii nguo jistiri, basi imekuwa imeonekana ndogo, na akiumwa achukua japo hii pesa ya Panadol. Wameona madogo hayo, wanavunja ndoa tu, wanakwenda kuwapuna wazungu. Nikisema kuwapuna sio kwamba labda kuwapuna maana yake ile kuwachuachua ile. Kwa hivyo zungu linakuachuliwa, sema ho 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 ho, very good, very good, very good. Maana endelea tu kumwasi Mungu wa uzuri sana hivyo unavyofanya. Likiguswa pahala linapotaka sema very nice, ah, very nice. Yani hapo ndo pazuri zaidi kuliko kote hapo ulipogusa. Hii hatari. Na watu wanaona haya mambo mazuri tu, tunapata pesa, wanawake tunawawezesha. Na mwanamke anasema nataka mchezo, mimi nishanunua banda. Umenunua banda la motoni eh? Nishanunua daladala. Nimenunua daladala. Wanawake tukiwezeshwa tunaweza, sie nishanunua daladala. Mtatusema bure, na kabati lina milango mitano. Utakuja kuwa na kabati litaletwa lina milango miwili, mmoja ule wa kuingilia kule, mmoja huko wa kutokea. Watu washaingiza kwa huko, wanauliza kichwa kiko wapi? Mtoweni kwenye hilo kabati, kichwa kiko wapi? Toeni. Tunatolewa kwa huko. Sote tutaingia katika hali hii. Sasa haya yote tunatakiwa lazima tuwakomboe wenzetu. Wenzetu wanaumia na sisi wenyewe sasa hivi tuko taabani. Mtu anafika kumwendea mke wa mtu, anampigia simu na mumewe yupo, anamtumia meseji. Matokeo yake mume kuna siku kaichukua ile simu akaisikiliza yeye, mwanamke alikuwa hayupo, ikalia, akasikiliza yeye, akatoa sauti ya kike naye, nipo hapa, unasemaje? Wanaume na sisi tunayaweza kabisa. Lazima mwanamume uwe na psychology bwana, sababu wewe ni kiongozi. Sisi ni viongozi, psychology lazima tuwe nayo. Akajiregezea sauti akamwambia, basi njoo kidogo baadaye, huyu jamaa atakuwa hayupo. Jamaa likakubali, jamaa akachukua sauti ya mke. Jamaa likakurupuka mbio, likaingia pale, akamuona, akajua kumbe jamaa yenyewe ndio huyo basi. Akawa sasa wakati mwingine anachukua simu yake anamtumia message za mapenzi. Mwanamume ndo anatuma message za mapenzi, ninapokupenda wewe mimi, usingizi sipati, sijui nani na nini, oh, wallahi unaniua mie, sijui nani na nini. Kuna watu humu bwana wewe. Katuma message kama hizo mpaka jamaa kaingia tele. Na akeshatuma anafuta, akeshatuma kule anafuta, sija kaziona mkewe. Basi ikafikia muda mpaka yule mwanamke wallahi tayari anajua, do, huyu mume wangu kuna mambo anayajua nini. Unajua mwanamke hodari sana kuyajua hayo. Wanawake tunasema wakitengenea wanawake wema, mwanamke akiwa mwema huwa mwema na akiwa mbaya huwa mbaya kweli kweli. Hata mchawi wa kike na mchawi wa kiume, basi mchawi wa kike ni mbaya zaidi. Wote wabaya, lakini mchawi wa kike hana huruma. Mwanamke ni mtu wa huruma, lakini akifikwa kutokwa na huruma hana sumile. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze, atuepushe sisi na ndugu zetu, mama zetu, Basi jambo hili la fukara ndio inapelekea watu mpaka kuchukua wake za watu na kuwatupia maneno ya ajabu ajabu, mpaka ikafika muda yule jamaa akamweleza mkewe, akamwambia mke wangu umekadaika na nini kuhusu jambo hili? Akamwambia mimi sina jambo hili. Akamwambia wallahi unalo ushahidi huu huu. Jamaa akatoa ushahidi wote. Mwanamke akabakia da, kumbe mume wangu anayaelewa haya mambo. Wakapatanishwa, akakubali. Hawakuwahi kuingiliana kufanya vitendo vichafu na yule jamaa, lakini ilikuwa tayari wanakaribiana katika hayo mambo. Matokezo yake Mwenyezi Mungu akajalia mwanamke sasa kawa mwema, kakubali lile kosa lake, katulia kwa mumewe. Lakini ufukara umekuwa watu unawatishia. Mpaka sasa hivi kuna watu wanasema mimi mjane wa Mungu, iwe mwanamke iwe mwanamme, mtu utasikia mimi bwana sina kazi bwana, sasa hivi ajira hakuna. Kwa hivyo kakubali awe shoga eti kwa kuwa ajira hakuna. Na mwanamke anasema nitakula wapi mie mjane? Kwa hiyo yuko tayari afanye duka, yuko tayari afanye store, apeleke mashaka kwa watu, watu mpaka waseme kuna mama wa huruma hapa, eti mama wa huruma huyo, kuna dezo yao hapa. Kwa hivyo ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, hili jambo la ufukara naona kila mmoja limekuwa linatisha, na katika utishio wake kwamba sasa hivi tunaingia kwenye ukafiri ili kutaka kuondoa huo ufukara. Tumo kwenye ukafiri, na watu hivi sasa hivi wanaingia kwenye ukafiri kwa hali zote kwa sababu ya kuogopa ufukara. Ashaitani yaidukumul faqr, sheitani anakuahidini ufukara. Huyu sheitani huyu anaahidi ufukara. Kwa hivyo watu wamekuwa wanaogopa ufukara. Wanawake sasa hivi imekuwa tuwapeleke kwenye makazi mbalimbali, tuwawezeshe mambo mbalimbali. Hatutizami kwa Mungu anasemaje, hatutizami dini yetu inasemaje, sie tumo tu hivi sasa. Hili moja sitoweza kwenda sana kwa vile leo ni siku ambayo tulikuweko muda mrefu, mambo ni kidogo kidogo, lakini sitaacha kuliongelea na la pili ili tukaweza kupata faida kidogo. Jambo la pili linotupelekea hatari ya kuingia kwenye ukafiri, mtu anaponeemeshwa neema, kati ya baadhi ya neema ambazo Mwenyezi Mungu atamneemesha, aidha mtu akiwa mzuri wa umbile, awe mwanamke awe mwanamme, ndio itakuwa sababu kwa uzuri wake huo, ndio itakuwa sababu kwa uzuri wake huo kuyafanya mambo hata ya kikafiri, mpaka ikafika muda watu wakawa wanakushanywa wanawake kutafutwa mwanamke mrembo zaidi ni nani. Kwa hiyo kuna wanawake ambao washaitwa ni warembo, washajichukulia gari, washayafanya maasi ya aina mbalimbali, na wanaendelea kwa sababu yeye anajijua ni mrembo. Anakwambia bwana, mtu uringia chake. Kwa hiyo unamkuta mwanamke bado mpaka leo hajarejea kwa Mwenyezi Mungu. Na mwanamme akiwa mrembo tena, kina dada, maneno ya watu ndo wanajikata. Ah, yule bwana handsome boy. Namkuta kijana amekata mchicha, halafu nywele huku azifanya ndogo ndogo, kazitia rangi za mawingu, halafu kavaa kiatu kikali sana, wanasema mwenyewe, lakini hana kazi yoyote huyo, anazidi kujipamba tu kuwavutia wengine ile. Sasa tena hapo wake za watu kina nani, ana wallet lake hili halina chochote baada ya kitambulisho cha Mzanzibari. Wallet kubwa sana nayo, ukija ukaifungua mna kitambulisho cha Mzanzibari, na ana henga chifu yake ya Bob Marley, fisadi yule Bob Marley anayo ile. Tena unamwona hiyo miondoko yake akiondoka, utamwona yani utafikiri labda anaugua matende. Na suruali ameishusha mpaka kwenye makalio, kashusha suruali kijana, yaonekana andawia. Halafu tena akitembea akisema usema kama mzungu, anajipepea pepea hivi, yani huku ni kujikaribisha kwa shoga tu na yeye basi.
Na mwenyewe anajiona mzuri, anasema mimi wanawake wanajikata wenyewe, sio wanajikata wenyewe. Anatafuta pikipiki Vespa ya kuazima iliyotiwa rangi mbalimbali, maana ile Vespa inakuwa inatiwa rangi mbalimbali, huku shavu huku wa buluu, upande huku kijani, kule mbele kweupe, halafu tena na usiku inawaka. Anamtafuta mwanamke mwembamba hivi, anakuwa naye hivi, na huyo mwanamke tena anaona hapa kapata bwana mwenye wallet ambayo ndani mna kitambulisho. Hii ndo hali. Basi anamwambia toa hicho kibuno huko nyuma huko. Kwa hivyo na Vespa imetiwa exhaust ya Italy. Tunazijua eti tunawafuatilia hao vijana. Exhaust ya Italy. Msikilizie hiyo inavolia njiani. Inalia kama nyuki. Ta, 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 ta. Mwanamke kakamata, kavaa singlet mwanamke, matiti unayaona kwa pembeni. Watu wanaona maendeleo haya, tukiyakosa kuyaona haya. Bwana, enzi zetu bwana, tena mtakuta mtu mzee kakaa maskani hata kidini. Enzi zetu tulikuwa hatuyaoni haya. Unaona vijana wanavyoburudika hawa. Natamani nirudi ujana. Urudi ujana utakwenda motoni. Natamani urudi ujana. Enzi zetu tulikuwa ana mapengo mtu, mapengo yachatoka, lakini ule ufisadi hata ikuacha. Enzi zetu tulikuwa hatuyaoni haya. Tubia we mzee we. Tubia we. Basi tena wanapita pale na vijana wenzao wakiwaona anasema, jamaa umemuona yule da, kauchuna kweli kweli da, jamaa ngangari da, jamaa fresh kweli kweli bwana. Hao wanakwenda zao wenyewe. Wanaona kwamba hayo yote ni mambo ya kwamba wao wamestarehe vizuri sana. Na sisi tunasema tumepata vijana siku hizi alhamdulillah. Unaona mji ulivyokuwa unavong'ara vijana walipo. Ongezeko la ukimwi limekuwa kubwa. Ongezeko la wanawake ambao wanafanyiwa liwati imekuwa kiwango kikubwa. Wa baadhi ya ndugu zetu watoto ambao tunawategemea kwamba ni wari, lakini imekuwa milango ya Baitul Ajaibu iwazi. Watalii wanapita wa kila aina. Je, tutafanya nini hivi sasa? Mmongonyoko uliokuweko katika mambo haya katika mitaa hivi sasa. Kwa hiyo kupenda mali, watu wakawa wanapenda sana mali, wakaneemeshwa. Katika kuneemeshwa kwa kutokana na uzuri wao, ikaja ndani yake na kupenda mali. Kwa hivyo mtu akawa mzuri peke yake ni mtihani. Tizama Nabiullahi Yusuf alayhi salam, kwa kutokana na uzuri aliyompa Mwenyezi Mungu. Uzuri anaweza kuwa nao mwanamme wa kiwiliwili na sura yake akaonekana. Uzuri anaweza kuwa nao nani? Mwanamke. Mwanamke akiwa mzuri sana peke yake hupelekea fitna hata kwa mume, anakuwa hamwamini uzuri. Na mwenzangu mie, ukioa mke mzuri sana unatafuta hilo balaa tu. Kilo yako moja ya mapembe anaitaka nani? Na mwanamke kashajiona mzuri. Ukanunue kilo yako moja ya mapembe umpelekee. Kikilo chako kimoja cha mchele, unajitahidi mke wangu, mke wangu. Yeye kashapigiwa simu zamani, mje nikuchukue saa ngapi? Wewe mimi nitamwaga tu, unakwenda kwa mama yangu tu. Utanichukua kwa mlango wa kona huko. Nakwenda kwa mama kidogo eh? Ah, nenda usichelewe. Utakwenda siku usiniambie usichelewe kule kwa mama yangu. Au nakwenda kwa kaka. Ukiuliza anapita kama puruzai tu pale. Na anapita kapitishwa na gari ya huyo jamaa, akampitisha, ngoja niende hapa kidogo. Kumbe anakwenda tia saini kwamba kaja. Anakwenda pale dakika mbili tatu kaja hapo, kaja. Hata ukipiga simu, vipi mke wangu kaja hapo? Unaambiwa kaja. Sasa ulize yupo? Akasema katoka kidogo, kenda hapo, atakuja baadaye. Na watu wake wanamtetea sasa. Nikitoka naye watu wanalia, kumbe ukitoka naye utalia wewe. Maana watu washamuona tu. Vijana washamuona wamekaa kama mbwa koko kwa. Denda linawatoka kwa. Kuliko mbwa mwitu mtu.
Toa udenda tu. Kuna mijana dume mikhabithi isione wake za watu. Na mke wenyewe sasa disiplini hana. Dini haitambui. Yeye yumo tu. Na kuna wanawake wasione waume za watu, wanawakodolea macho. Wanawake wangapi hivi sasa washawaiba waume za watu? Wanawake wanalia hivi sasa, mume hana habari, anakuambia we nenda bwana, we nenda we, anamwambia hivi we nenda we, mwanamke gani we, unajua ninayofanyiwa huko? Kwa kutokana na uzuri mwingine wanajipamba pamba. Leo nitayasema, niyaseme, niyaseme. Sema mwaga sera baba Nyundo, sema pasua Nyundo. Bwana sisi tusame, tuhamasishane tena sisi. Tupasue. Tupasue. Ndio. Kuna watu wanaiba wake za watu na kuna watu wanaiba waume za watu. Sasa njoo mkute huyo mwanamke anaiba waume za watu, hawana raha wale wanawake kwenye ndoa. Anamchukua yeye, utafikiri yeye ndo mwenyewe. Hawana raha. Kwa design gani? Wanajipamba mapambo yao. Sasa kuna design mpya sasa, wanawake kutia mwanya. Napasua. Sije kwa ushachukuliwa na huo mwanya unaozungumza. Unaweza ukalikuta bonge la jitu bamsa, lakini limepenya kwenye mwanya kabisa bwana. Analazwa yule kwa mafundi masonara. Tunawaambia mafundi masonara, bala hii msitufanyie tena, muache mambo haya. Analazwa mtu utafikiri anataka kufanya operation. Kuna vitupa vidogo vidogo. Baada ule mwanya anaofanya mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, maumbile hawataki siku hizi. Siku hizi kuna mwanya ambao una mtu ana chiri chiri, unamkuta mwanamke anampa anatia mwanya kweli kweli, tafuta kutiana ukimwi. Tupa hiyo katumia mwingine hiyo hiyo, anakueleza taratibu. Yani hiyo tupa kali sana nyembamba. Niliyazungumza hayo siku moja, sonara mmoja akanambia, ustazi mnapata wapi haya maneno? Si hayo tu, nitakumwagia na sera nyingine. Nikamwambia nimwagie, lete. Sasa ndo nikasema napasua. Akanambia bwana, hao wanaojifanya warembo tunawatengeneza mpaka vitovu. Kitovu mwanamke analala, alafu mnasema oh, tunakashifiwa. Mnajikashifu wenyewe huko mnakokwenda. Na mimi Nyundo siachi, napasua. Mimi mwenyewe hapa nilipo sijijui, niko tabani. Halafu nimwachie mwenzangu, mimi mwenyewe sijitambui. Hatuachiani hapa, wewe utakwenda, mwingine atakwenda, na mimi nitakwenda mpaka tujue tunakokwenda. Yangu ndio nayo siyajua hapa. Halafu tukapambane pambane tu tutiane rangi, haiwezekani. Hapa lazima tupeane ukweli. Sasa anapasua ule mwanya, anaweka chini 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 mdogo mdogo. Akanambia bwana, na vitovu tunatengeneza. Nikamwambia vitovu mnatengeneza kwa namna gani? Anasema analala yule mwanamke hivyo, halafu anafunua tumbo lake. Kitovu kile tunachezea chezea kidogo, tunaweka vizuri, tunaweka kidogo laini, tunamwambia stahamile, na yeye anastahimili. Hakuna ganzi huko. Stahamile, anastahimili. Kinavutwa kile kwa pakari juu. Kigozi kile cha kitovu kinavutwa juu. Kikeshavutwa kuna paka.